Naam, bila shaka basi ni kweli kabisa kuwa siku za mwizi ni 40. Jamaa wawili kutoka upande wa Chokaa walijaribu kuiba simu na kukimbia na pikipiki, lakini baada ya kufika katika eneo la Chokaa karibu na supermarket inayojulikana kama vile Mwindi Mweusi, wakaweza kuanguka chini, kisha baadaye pikipiki yao ikaweza kuchomwa na wananchi waliokuwa wamekasirika tena zaidi, kwa vile kuna baadhi ya watu wamekuwa na mazoea ya kunyang'anya watu na masimu kisha baadaye wanakimbia na kutoroka na pikipiki. Lakini hii ya leo basi ilikuwa siku mbaya kwao. Jamaa hao waliweza kukamatwa, lakini bahati mzuri wakaweza kutoroka wakiwa wameacha pikipiki katika eneo hilo. Pikipiki hiyo iliweza kuchomwa vibaya tena zaidi. Baada ya pikipiki hiyo kuchomwa, iliweza kupelekwa moja kwa moja hadi kituo cha polisi kilicho katika upande wa Chokaa kinachojulikana kama vile Hurlingham Police Post. Mpenzi mtazamaji, ni wananchi wenye na ambao jinsi ambavyo unavyoona hapo wameweza kuwa na wamekasirika zaidi kwa vile watu hao wamekuwa wakiwanyang'anya simu kisha baadaye wanatoroka. Ndio maana watu wanasema kwamba iwapo vijana wataki kufanya kazi, basi ni heri wawachane na uizi kwa vile wizi.